Kiongozi mfarisayo mmoja mkuu wa Wayahudi akamwendea Rabi, twajua wewe ni mkubwa, wewe ni mwalimu na unayofanya ni mambo hayajawahi kutokea toka nizaliwe kuzaliwa kwangu, sijawahi kuona, na umetoka kwa Mungu kwa sababu hayo unayotenda ni ya kweli. Mstari wa tatu, mstari wa tatu akasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hapa kuna kitu nimekipata, hata inawezekana umekipata hicho kitu. Anasema haiwezekani kabisa kuweza kuona ufalme, kwa sababu hapa alikuwa anazungumza huyu Kristo kitu moja tu, alikuwa akizungumza habari ya ufalme wa Mungu, alikuwa anasema habari ya toba tu, alikuwa akisema habari ya mtu kugeuka tu, pamoja na kwamba alikuwa ni nabii mkuu, wanamtambua kabila zote dunia nzima, alikuwa ni nabii. Hakutabiri chochote juu yao. Alijua akianza kuwatabiria kama hawataacha huu uovu, hakuna kitakachowasaidia. Akaanza kuambia habari za ufalme wa baba yake, watu wa namna gani watakapoingia. Hatutaingia kwa kushika sheria, tunaingia kwa kumwamini huyu jamaa. Bwana atusaidie sana. Nayazungumza mafuta ya kweli ambayo yanajitoshelesha kabisa baada ya kuamini huko, ambayo kwenye biashara yako yanajitosheleza kabisa. Haya mafuta yako huku. Yuko njiani Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani Mungu wetu, yuko njiani, karibu kuja. Amka wewe, amka wewe, amka wewe usinziae, amka wewe ulalae, asema Bwana. Amka ujielewe, amka ujitambue. Unajua nasemaje mstari wa 4? Nazungumza vijana na mtu ambaye bado anajiuliza uliza habari ya uzima. Nazungumza na mtu mmoja anayekimbia asubuhi na mapema, amefunga udongo wake mahala ili kwa ajili akasaidia kwenye kazi yake apate wateja. Sasa namleta huyu sasa ambaye ni mkuu, ambaye utakapomsoma tu, utakapomsikiza na kumuishi, anatosha kabisa. Anasema haiwezekani kuona ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Huyu jamaa alikuwa amebembesha mizigo, anafundishwa kuinua ni ngumu, kama ni zege ilikuwa imeshakwisha kuwa zege. Kuzaliwa mara ya pili. Yesu akaugonga moyo wake kabisa, jinsi alivyokuwa ametarajia labda atapata majibu fulani, akawa kabisa wanasema akaishiwa power. Kuzaliwa mara ya pili. Mimi niko na dini, ni kiongozi mkuu, siwezi kumwona. Kwa hiyo hata sasa sina Mungu.
Bora kabisa jema telefoni. Sasa iPhone 17 Pro Max kwa 200,000.
Bwana tusaidie sana. Hata sasa sina Mungu.
Kwa 200,000.
Sikiliza kilichotokea mstari wa 5.
Kamata kwa 200,000. Sasa 200,000. Anza kabisa.
Mstari wa 4 kwanza. Nikodemo akamwambia, yawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Akauliza, inawezekanaje? Alizania yeye anazungumza kwa habari ya mwilini. Alizungumza kwa habari ya kugeuka na kupatanishwa na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, mstari wa kwanza, Mathayo 1:1, alisema kwamba ukoo wa Yesu Kristo. Maana yake tunapomwamini Kristo mara ya pili, kubatizwa na kukiri toba na kuacha uovu, tunapatanishwa na ukoo wa Yesu Kristo ambao ni utakatifu ndani yake.